Kwenye maisha jifunze kuto kununua ugomvi ambao hujui umetokea wapi. Jifunze kuto kurithi adui wa mtu, ile kwamba fulani anamchukia fulani, acha wachukiane wao. Usirithi ugomvi na vita ambao hujui imeanzia wapi na chanzo chake ni nini. Kuna ugomvi mwingine ambao ndani yake umebeba hila na chuki na wivu, na kuna watu wengi ambao tumewachukia watu, ukimuuliza alikukosea nini, unasema fulani aliniambia ya kwamba wana vita naye. Okay, kwa vita alionayo fulani na fulani, wewe inakuhusu nini? Inawezekana huyo unayemchukia amebeba baraka kwa ajili ya maisha yako. Inawezekana huyo ambaye umemuona ni mbaya kwa sababu ya kuambiwa na fulani, inawezekana ni Farao, wewe ni Yusufu. Inawezekana ni Farao wako aliyebeba neno la kukutoa mavumbini na kukuketisha na wakuu, lakini wewe umemchukia kwa sababu ya maneno ya watu. Kama Yusufu angesikiliza maneno ya ndugu zake kwamba Farao ni mbaya, asingekuwa waziri mkuu. Lakini Yusufu hakumchukia Farao kisa amegombana na ndugu zake. Kwa nini? Yeye hajui ugomvi wao umeanzia wapi. Yeye aliangalia Mungu alichokikusudia kwenye maisha yake. Na kuna watu wengi, milango mingi imeshindwa kutufungukia kwa sababu ya kurithi vita, kurithi ugomvi ambao hatujui chanzo chake ni nini, hatujui umetokea wapi. Na wewe unarithi adui wa mtu. Ukiona unarithi uadui wa mtu, huna akili, unasubiri tu kufa, ni maiti unayesubiri kufa. Sasa mtu anayejielewa hawezi kurithi ugomvi ambao hajui umetoka wapi. Yeyote anayenitazama na kunisikiliza, nimemwombea aone mpenyo kwenye maisha yake. Nimemwombea roho nzito iachie maisha yake. Na yeyote anayenitazama na kunisikiliza, kamba zozote za umaskini nimezivunja kwa jina la Yesu. Yeyote anayenitazama, nimeombea uzao wa tumbo lake. Imeandikwa, watoto wetu watakuwa vichwa na wala sio mkia. Nimemwombea huyu anayeniangalia hatalia kwa sababu ya watoto wake. Watoto wake kuanzia leo wakawe vichwa na sio mkia katika jina la Yesu. Chochote kilichokufa kiishi tena. Chochote kilichokuwa kinaenda kwa uzito nimekiombea kiende kwa wepesi. Imeandikwa kwamba utatutegemeza kwa roho ya wepesi. Nami naomba e Bwana, mtegemeze kila anayenisikia saa hii na anayenitazama, mtegemeze kwa roho ya wepesi kwenye biashara, kwenye maisha yake, mtegemeze na roho ya wepesi katika jina la Yesu. Mipaka yoyote ya kifamilia imwachie, roho yoyote ya lawama iachie maisha yake, kifungo cha magonjwa kimwachie kwa jina la Yesu. Baba, nimemwombea mtoto wako huyu, ameshuhudia wengine wakishuhudia, majira yake yamefika na yeye kushuhudia. Mpe ushuhuda e Bwana, weka wimbo kwenye kinywa chake, mfute machozi e Bwana, asilie tena, mpiganie kwenye kila vita aliyonayo katika jina la Yesu. Nami nimembariki e Bwana, hata miezi 6 iliyoko mbele yetu ya mwaka huu nimemwombea, ikawe ni miezi ya baraka, miezi ya kustawi, ikawe ni miezi ya mafanikio, na yale ambayo hakuyakamilisha kwenye miezi 6 inayoisha, miezi 6 iliyoko mbele akayakamilishe katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu imekuwa na mtoto wako anaenda kushuhudia haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Kuna wale wenzangu na mimi ambao huwa tunashangaa sana namna Mungu anavyotutetea. Huwa tunashangaa sana namna Mungu anavyotusaidia tushinde vita. Huwa tunashangaa sana namna Mungu anavyotuvusha mabonde na milima. Tunashangaa sana. Saa ingine tunajiangalia, sio kwamba ni wazuri kuliko wengine, sio kwamba tuliomba sana kuliko wengine, lakini tunashangaa Mungu ametuvusha, tunashangaa Mungu ametusaidia, tunashangaa Mungu ametutetea. Hata mahali ambapo walitegemea tunaaibika, Mungu anatushangaza, tunavuka na aibu haitupati. Mahali walipojua tunaangamia, na sisi tunashangaa kwamba Mungu ametuvusha, hatukuangamia. Tunafika mahali tunasema this is God. Kama si mkono wa Bwana uliokuwa pamoja nami, uliokuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Na sisi tunashangaa, lakini tunafika mahali tunaelewa ya kwamba Mungu hatutetei kwa sababu sisi ni watakatifu kuliko wengine. No, ila anatutetea kwa ajili ya hatima tulizo nazo na kwa ajili ya vile alivyotubebesha ndani yetu. Hawezi akaacha tukafia hapa. Na ndio maana hata kama unapita mahali pagumu, unahitaji kuamini ya kwamba kwa ajili ya kitu alichokubebesha na kwa ajili ya mahali anapokupeleka, uwe na uhakika atakutetea tu, atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Hautaangamia wala hautafia hapo. Na wanaosubiri aibu yako watasubiri sana.
Kwa sababu sisi ndo wale tunaotetewa na Bwana. Na mimi nakuombea kwa ajili ya mahali Mungu anapokupeleka, akutetee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mtu unanisikiliza hapa na kunitazama, ninakuombea. Kuna wakati hauhitaji kuogopa wala kukata tamaa. Ukiona Mungu ameruhusu maadui zako wakufuatilie mpaka bahari ya Shamu, usiogope. Mungu anajua kinachoenda kutokea. Hao maadui watakufuatilia wakati wanajua kwamba bahari ya Shamu itamzuia, tunamkamatia hapo, tunammalizia hapo. Wakikaribia bahari ya Shamu itagawanyika na njia itatokea, utapita. Lakini kuna maadui ambao wana vihelehele, njia ikitokea bahari ya Shamu na wao watajidai kukufuatilia. Usiogope, relax, wewe tembea. Mungu anajua shughuli inayoenda kutokea. Ukishavuka ukatoa mguu wa mwisho kwenye bahari, ile bahari itawafunika maadui zako wote, na kuanzia hapo hautawaona tena. Na mimi nakuombea, adui yoyote anayejidai kupita mahali unakopita, bahari ya Shamu imfunike kwa jina la Yesu. Na hao watesi na hao maadui hautawaona tena, na Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Acha Bwana akupe ushindi kwenye kila vita, apigane na watesi wako na afute kumbukumbu ya watesi wako, na Bwana akupe raha, akufurahishe machoni pa watesi wako. Na maandiko yanasema Bwana anaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu, na anatupaka mafuta kichwani petu machoni pa watesi wetu. Kwa usiogope wakati wanakufuatilia, Mungu anajua nataka nimpake mafuta wakiwa wanaona. Yeye atapita ila wao hawatapita. Kuna mahali utavuka, wao hawatavuka. Kuna mahali utapita, wao hawatapita. Na Mungu ataiondoa kumbukumbu ya watesi wako. Yeyote anayepigana na wewe, Bwana apigane naye. Hao watesi hautawaona tena katika jina la Yesu. Kuna watu wengi ambao tunatembea na stress na maumivu ya nafsi kwa sababu tu ya kukumbatia vitu ambavyo vinakuja kwenye maisha na vinapita. Na nataka niongee na wewe unayenisikiliza na kunitazama, utaacha kuumia kwenye maisha yako na utaacha kuishi maisha ya stress kwenye maisha yako utakapofika mahali pa kugundua ya kwamba sio kila kitu kitadumu kwenye maisha yako, vingine vinakuja kwenye maisha na vinapita. Kwa hiyo lazima uviache viende. Na utaacha kuumia utakapoacha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu wasioona umuhimu wa maisha yako kwenye maisha yao. Kama mtu haoni umuhimu na thamani ya maisha yako kwenye maisha yake, jifunze kumwacha aende. Na lazima ujue kwamba kuna watu Mungu anawaleta kwenye maisha yako kwa majira maalum na kwa kusudi maalum. Wanakuja sio kwamba watakaa, ila kuna kitu Mungu amewatuma kwenye hayo majira wakifanye. Sasa utaacha kuumia, utaacha kutembea na stress siku ambayo utajua kwamba watu wanakuja kwenye maisha yetu kwa majira maalum na kwa kazi maalum. Majira yakiisha na kazi waliotumwa ikiisha, hao watu wanaondoka. Siku ukijua hayo, hautatembea na stress, hautatembea na maumivu ya nafsi tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.